Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Akwachiwa Bujumbura. Ndonge metuinga twati aweto mwamba. Wakonjwa na masombo abe nani mbe Bibyo olonge mwechi. Obe ishinonge mwechi. Oweto mwele achi. Ono suku nge twakwata nge mwechi oweto machi. Ubio na tunya leso na miomo ya bula sana. Twachangelwa sana na mkwechi wa ajabu. Tushileta tole muunda to tumubwele alamo au nuwe to machi watushika. Karibu anga.
Salama mwanangu.
Mbenu Mwechi,
Kwema.
ndiyo tunasoma hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Lalia Sango, ni mtoto wa jamaa wa Bashinjoku, nyumba ya Bashabele. Baba yake aliitwa kwa jina la Heri, mama yake ya marehemu aliitwa kwa jina la Bernadette. Ni wa jamaa la Bashinjoku, nyumba ya Basole. Kuzaliwa kwa marehemu. Marehemu alizaliwa pa on the DRC tariki 1 Januari 1984. Maisha ya ndoa ya marehemu. Marehemu aliolewa na mume mmoja aitwaye kwa jina la Baininwa Mlumba wa jamaa la Batombwe Bashi Mlumba. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 9, wa kiume 6 na wa kike 3. Marehemu ameacha wajukuu 5, wa kiume 2 na wa kike 3. Elimu. Marehemu alibahatika kusoma na kuishia darasa la kwanza la sekondari pa Collège de la Charité Première CU. Ni hapa kambini Nyarugusu. Kazi za marehemu. Marehemu alikuwa ni mkulima.
Kamera, kamera, kamera.
Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na tatizo la kichwa kuuma, macho kuuma pamoja na presha. Baadaye alipatiwa matibabu. Ilipofika hapo jana tariki 21 mwezi wa Disemba 2025, hali ile ilibadilika ghafla, akapelekwa pale hospitalini kubwa muda wa saa 1 asubuhi. Ni baada ya kupata mshtuko wa moyo ndipo umauti uliweza kumkumba marehemu huyu. Hapa duniani marehemu ameishi miaka 41. Jumla ya watu ambao ameweza kuwaacha marehemu huyu ni watu 14. Chanzo cha kifo ni pressure. Elimu wetu. Sisi jamaa ya Batombwe tunashukuru watu wote kwa kuacha shughuli zao na kuja kuungana nasi kwa ajili ya tukio hili. Pia tuombe Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Mwechi.
Benu miwe chilonge a oyi alamo au wetu macho atushikana tumulita kabisa nibo twakanyamanga longe manga umalo wose watu ano ichoto watire chono mambo mwene omba mwelele manga shieta tumundi bula mwalo wose nibo kabale aluno lusuku tumwakangando lusuku lwa atano tunaona benu bose lo lusuku lwa atano tosangana longe ano ete bitole ano tocho mwakangando omuchungu benu miwechi miomo.
Tunaomba kwa nafasi ya hotuba ya village, kiongozi wa village kwa ajili ya hotuba karibia.
Warafiki yote ambao waliacha shughuli zao wakajisikia ni vema kuja kutusaidia kumshindikiza mama yetu ambaye ametutangulia mbele za haki. Basi hatuna ujanja na kazi ya Mungu anamaliza. Kwa hiyo tunashukuru wote kwa jitihada ambayo mmefanya kwa kuacha shughuli zenu tena kuja kutusaidia. Mungu awabariki. Sitakuwa na mengi ya kuongea, na ofisi yangu kwa ofisi ya zone. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Josephine Forma, zone leader wa zone ya kwanza. Ndiyo, kuna stafu ambayo nimefuatana nayo. Naomba mwenyekiti wa zoni ungesimama makamu ili uweze kusalimia mkono wa ushirikiano.
Mtu ambaye amenituma hajaniambia kama naenda msibani.
Pia tuna kamanda wetu wa sungusungu ambaye tumeshirikiana naye kwenye msafara huu. Naomba simama upunge mkono wa ushirikiano. Pia najua kuna viongozi wa vijiji made village ambao tumekuja nao, mngesimama mpunge mkono wenu wa ushirikiano. Ofisi yetu ya zoni inatoa pole kwa kijiji ambacho kimepatwa na changamoto ya maafa haya. Pia ofisi yetu ya zoni inatoa pole kwa familia ambayo imeachwa na marehemu, kwa sababu familia ikiwa haina watu wazima, hiyo inabaki na upweke. Pia ofisi yetu ya zoni tunatoa taarifa kwa wachungaji wa kanisa hili au wachungaji wa makanisa yoyote yale, ili muweze kutusaidia kwa maombi, kwa sababu wakati huu tuko kwenye wakati wa shida. Maafa yamekuwa ni mengi, lakini hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anashindwa nacho. Mkitusaidia kwa maombi, ili linaweza likawa limepungua. Kwa hiyo hiyo ni agizo letu kwenye vyumba vya maombi na wachungaji, muweze kutusaidia kwa sababu hili ni janga kubwa. Pia tunawashukuru kwa wote wale ambao waliojitokeza kuja kujumuika pamoja na familia hii, kwa sababu hii ni kazi ngumu ambayo binadamu hawezi akaifanya peke yake, bali ni kazi ambayo inahitaji msaada. Kwa hiyo ofisi ya zoni tunawapongeza kwa wote wale ambao waliojitokeza. Asanteni na Mungu awabariki.
Iwechi.
Lakini ninawashauri wote walioko mahali hapa, kila mmoja ingekuwa heri leo akate shauri, aokoke, aingie kanisani ili awe anahubiriwa, na siku atakapotoweka kanisa lake limshughulikie. Na pili, ukiingia kwenye kanisa, tii na uheshimu taratibu za kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Haya. Yes. Niombe ninapokutaja unasimama kwa muda kwa sababu muda unaenda. Niombe ni aliko watu wa DRS, watu wa DRS. DRS wamesema na neno la kuongea. DRS umesema na neno la kuongea, ndio familia imesema hapo. Basi niombe waweke vyombo vya sadaka. Wekeni vyombo vya sadaka na niombe wimbo mmoja kwa ajili ya sadaka. Weka vyombo vya sadaka. Sadaka hii inatolewa kwa ajili ya familia ambayo imefiwa. Kwa hiyo ili unaolitoa hapa linaisaidia hii familia ambayo imefiwa na mpendwa. Kwa karibu kwa wimbo.
Mwokozi wetu.
Sawa sawa, karibu DRS kwanza, DRS baada ya DRS tutaingia kwenye taratibu za sadaka.
Jamani, ni wechi ni omo. Sawa jamani, mtatuia radhi kidogo, huwa tuna slogan yetu ambayo huwa tunaongeaga, labda inaweza ikaongea tofauti. Sisi ni mwanamemba wetu, tulishirikiana naye kwa muda wa miaka 2 pamoja na mume wake yule pale. Huyu mama alikuwa mshauri wetu mkubwa kwa muda wote huo ambao tumekaa naye. Alitupa mashauri pale tulipokuwa tunakosea. Basi sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Ni wechi ni wechi longe ni omo. Naweza nikamwomba, kuna mzee wetu hapa, kuna neno atakuja aliongea. Mzee wa karibu. Jamani, hawa vijana mnaowaona hapa kama hivyo mlivyoongea, hiki kikundi chetu sisi tunakuaga na uita yetu moja au mbili. Kikundi chetu hiki kinasaidia wazee wasiojiweza, mayatima, wajane na walemavu. Tushafanya action nyingi humo kambini, na juzi juzi hapa tulikuwa kule ku M23, tukawa tumetoa misaada kule, na ndio hichi kikundi ambacho mnakiona hapa. Na huyu mama tulikuwa tunashirikiana naye kwa hatua zote hizo. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
DRS oye! DRS oye! DRS juu! DRS safi! Karibu kwa ajili ya sadaka.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.